Nikwambie kitu ukasirike. Unaona hizo barabara mnamcheka eti anasema hii barabara inajengwa, hii barabara zitajengwa. Sikufichi. Fertilizer ilikuanga pesa ngapi? 6,000 na sasa ni ngapi? 2500. Mnamuita shetani, si ndio? Nikwambie kitu ukasirike. Unaona hizo barabara mnamcheka eti anasema hii barabara inajengwa, hii barabara zitajengwa. Sikufichi. I'm not a politician. I'm talking about spiritual matters. Zitajengwa. Alafu utashindwa kusema. Najua umenikasirikia kama yote. Ezekiel, nilifikiria uko upande wetu. Pastor, ningejua mimi sitakuja kanisani kwako. Hata 2002 ulisema hutakuja kanisani kwangu. Mimi nilikuwa right, wewe ukawa wrong. Saa hii chunge, naweza kuwa right, wewe ukawa wrong. Kila siku nitakuambia kitu kutoka moyoni. Hakuna siku mimi nitaegemea upande wote wa siasa. Never. Because I'm not a politician. I'm just saving my country. Unga ni pesa ngapi? Unga wa sima. Ha? Kilo mbili 150. Kilo ni pengine nini pesa ngapi? 120. Alipata ikiwa ngapi? Ilikuwa 250 to 40. Sasa hii ni 120. Kwa hivyo ametoa ngapi? 100 yote. Si ndio? Lakini mnamuita shetani, si ndio? Fertilizer ilikuanga pesa ngapi? 6,000 na sasa hii ni ngapi? 2500. Mnamuita shetani, si ndio? Si ndio? Kampuni ya Mumias Sugar na hizo zingine zilikuwa zinadaiwa. Akaenda akalipa hiyo madeni, si ndio? Mnamuuliza pesa ametoa wapi? Kwani serikali haina pesa? Ni shetani huyo. Sasa hii mko na mahindi mpaka mahali mnauza bado hamjui, si ndio? Ni shetani huyo. Mko na ngano mpaka watu wa Narok wanalalamika, jameni ngano ngano. Ni shetani huyo. Ungevunaje ngano kama ungekuwa na fertilizer? Leo sijui nitalala wapi.
Enda Tanzania.
Umesema nihamie wapi? Niende nilale Tanzania. It is just a voice of reasoning. Wajua hakuna mtu akukwambia, hakuna mtu ataongea hizi vitu. Hakuna. Sinaongea ukweli? Hakuna mtu ata reason na wewe akwambie, hakuna. Lakini mimi nakuelezea, utanichukia, utachukia mwingine, lakini let us just reason. From 6,000 some hundreds to 2,500. From 250 to 120. Mko na chakula yatakana hata muuzie nchi zingine. Watu wa Mungu, tulitaka mtu ama tulitaka uongozi bora? Si ni uongozi bora? Tukae tuongozwe bora, itatusaidia. Akikosea arekebishwe, akifanya vizuri pia mtaje. Yaani mama amesahau kutengeneza nywele. Kila siku mama anapika vizuri, akapika vibaya siku moja ule. Huyu mama hafai, hafai, hafai. Jamani, mtu aniletee chopa nitafute mahali pengine pa kulala.
We need is good, good governance only. We are too rich to borrow, too rich to expect grants. Do you know Kenya is richer than mwisho wa November, mwisho wa August 2027. Wewe hata usiwatch news atakuwa rais wako. Mwingine naye sasa anasema nilifikirianga huyu pastor ni wa kweli. Huyu pastor ni kama amekula kitu na rais. Si kwa mawazo ya watu ni mbaya nambari moja. Si ndio? Lakini mimi sinaongea 2025. Kura ni 2027. Ikiwa huyo rais bado anaenda madhabahuni kutoa sadaka, ndugu yangu, mimi nawaambia ukweli tu. Si niliwaambia mambo ya Rais Kenyatta na Rais Ruto na nani na Raila kitambo, si ndio? Kabla tena ninawaambia tu 2025 ndio hii, bado kuna miaka mingapi? Hata mitatu, sababu ndio tuko mwezi wa pili. Ikiwa huyo rais anaenda madhabahuni kutoa sadaka, piga kura usipige kura, we angalia siku ya kutangaza. Nikiwa muongo njoo ushike microphone. Hiyo nimesema last week, nilisema, nimerudia. Anayejua anachosema ataongea tu, asiyejua anafikiria, lakini mi najua kile ninachosema. Leo kitambo ifike usiku nitakuwa na trend yani. Rais Ruto ametoa sadaka milioni ngapi? 20. Mimi nikuulize swali, Rais Ruto hana ndege, helikopta, si alikuwa na kampeni nazo? Huyu mtu atakuwa rais na hana pesa? Ha? Nikuulize, atakuwa hana pesa? Ako nazo. Ni milioni 10, ni milioni 50, ni milioni 100. Si ako na pesa? Akitoa pesa zake aende atoe sadaka, amekukosea? Wacheni tabia mbaya nyinyi. Tuache hii mambo ya kukashifu kila kitu. Na nilijua nita trend. Wewe unataka kuniambia Rais Ruto hana pesa?
Anazo.
Ati ni milioni 100 peke yake?
Zaidi.
Huyu mtu hafanyi biashara.
He's a billionaire. A billionaire.
A multi-billionaire, si ndio?
Amaje.
Wewe unataka kuniambia ile milioni 2 mnamlipa kama rais ndio pesa anategemea? Hapana. Sasa akitoa milioni 20 ni news. Hapana. Mimi niliwahi fungwa na hii serikali, lakini mahali mnakosea nitawaambia, mnapotea. Sikudanganya. Akitoa milioni 2 rudisha, milioni 5 rudisha. Akitoa 50,000 mtasema hiyo ni pesa gani ametoa rais mzima. Akitoa milioni 20 hatutaki. Hapana. Kama mnachukia mtu mchukie mtu, lakini msichukie presidency. Hakuna makofi New Life.